Mhudumu, naomba nibadilishiwe meza.
Si ukae hapo hapo, wataka kubadilisha viti kama ulivyozoea kubadilisha wanaume.
Yombo, sitaki kuongea na wewe, nina mtu wangu nimeolewa.
Nani wa huko wewe Nyamburugembe, umeolewa umewekwa bondi. Na aliyekuoa hajui kama kizazi chako kimeshaprintiwa. Akijua atakuacha kwa ile round about.
Kuna nini hapa? Mbona mzozo?
Huyo demu hapa anataka kiti ndo nilikuwa namuelekeza.
Huyo sio dem brother, ni mke wangu.
Kumbe we ndo mme wa Kiveronica. Makubwa, ng'ombe kamla chatu.
Mke wangu namjua huyo.
Hapana, simjui, namjua, yani jina langu alijua. Ni mzee tu alikuwa anahitaji msaada.
Msaada wa nini? Na meno matatu unataka unisaidie kutafuna? Uliondoka mtaa mzima umewaaminisha mimi mchawi. Nishakulogea wazazi wako. Sasa na mimi nataka mmeo akujue kiundani kupitia mimi. Mimi ndo kioo cha jamii ya makahaba duniani. Ngoja nisimame.
Unaongeaje hivyo na mke wangu mbele yangu? Unajua mimi ni nani?
Sina shida wala muda ukaa kujua we ni nani. Uwe mume, uwe shemeji, uwe kaka. Hata kama ungekuwa kaka yake nisingeamini. Nishamfuma na kaka yake wamelala bila nguo, ila sio kaka wewe. Sasa najua hapo ulipo upo mkiani. Hauna unarusha rusha tu haujui kichwa kiko wapi. Sasa acha nikuelekeze kichwa kiko wapi. Huyo binti Kigoda, mapumziko ya wanyonge, mama huruma, peana peana, mimi nilikuwa mtu wake. Jina yake ni Suzana Pasiko. Veronica jina la kutafutia ugali. Adanga masaa 24 hana masaa ya kupumzika. Wewe sijui umeenda kuokotana wapi? Wote mlikuwa sijui wakeshaji. Nimekaa naye miezi 6 ndio nikajua kila kitu chake. Labda nikupe vitu vya undani ujue kama ni ukweli au ni uongo. Naanza na chumbani, analala mdomo wazi, udenda unamtoka kwa kasi kama kaala kichwa chini miguu juu, kukoroma saka mama yao vyula, usiku bila feni hamlali, kujamba kila saa moja abadili gia, mzipo lala na feni mmekufa. Na alivyo na utumbo mbovu jamani, magonjwa ya shamla utumbo, na sijui kama utumbo wake unasaga chakula. Tukiingia jikoni sasa, ajui kupika hata supu ya mende. Ugali ukipikwa unakunywa mboga na ugali kwa pamoja. Akiingia kuoga sasa anamaliza nusu saa nzima mpaka masaa 2, kumbe UTI zimeshaingia na marafiki wengi. Ana viroboto vya udangaji huyo.
Yombo.
Ndovya au kilakala, ulijua nitakausha? Acha niendelee. Kwa jua gani nikaushe sasa hivi? Jua kila ukifumbua macho umeona mvua. Acha niendelee.
Baby, mwache endelee.
Sikieni na hii chapati ya ukwaju. Yaani bado endelea kumuita baby. Tayari ameshakuloga hii Mungu wangu jamani, hii chui inazidi kula mbuzi za duniani. Utashiba lini? Mimi nilikuwa mtu wake sio 320 na sijui wewe kipala mng'ao mmejuana lini sijui. Wewe umeenda kuweka hili limabano ndani. Haujui ndani kuna nini? Humo ndani hili ni bwana afya. Tunabeba tu wanaume, haina hata sehemu ya kuwapeleka. Jamani, jamani, watu wasubiri kuona mfano wa shetani kumbe upo.
Basi brother, natosha. Mimi najua kama ni malaya na ameshabadilika na ndio maana nimemuoa.
Muwanga huyo hajaacha. Hata mimi unanipiga.
Haya, nimekupiga tena.
Yombo, mume wangu ni mwanajeshi na hii ni hoteli yake.
Mume wetu ni mwanajeshi. Mbona hukuniambia mapema?
Inatakiwa ufundishwe jinsi ya kuongea na wake za watu.
Hivyo vibao vinatosha. Vimeshanifunza na wajua mnavyopiga utaniua.
Na wewe ingia ndani, tunabaki wanaume tunaongea.
Shoga yangu usiondoke, mume wetu ataniua.
Twende hivi.
A few moments later.
Bulaza, tunaelekea wapi?
Wewe relax bwana, mimi nakupeleka kwetu kapaone.
Jamani. Kwenye vitu vya hivi Israeli hakuaga mbali hata asogelei watu wake. Angekuja hapa tungeingia mkataba akanichukua lo. Kuliko hicho kipigo kama nakiona. Veronica wewe umeniua.